This is our YouTube channel. Click the like button, write your comment, and don't forget to subscribe. Island TV TZ. Karibu kwenye YouTube channel yetu, bonyeza kitufe cha like, andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.
Hayo yameelezwa na mtakwimu mkuu wa serikali Bi Maasa Mahfoudh alipokuwa akitoa taarifa mbele ya vyombo vya habari kuelekea siku ya takwimu Afrika ambayo huadhimishwa kila ifikapo Novemba 18 ya kila mwaka. Bi Maasa amesema moja ya malengo ya kuadhimisha siku hiyo ni kuongeza uelewa na ufanisi katika upatikanaji wa takwimu sahihi, ambapo ofisi hiyo kwa sasa imekuwa ikikusanya taarifa hizo kwa njia za kisasa, jambo ambalo limesaidia kupunguza gharama za ukusanyaji wa taarifa hizo.
Matumizi ya vifaa vya kielektroniki kama vile simu janja au smartphone na vishikwambi au tablet yanawezesha taarifa kukusanywa kutoka sehemu mbalimbali na kuwasilishwa ofisini muda huo huo kwa njia ya mtandao. Teknolojia hii ya matumizi ya vifaa vya aina hii kwa sasa inatumika katika tafiti zote zinazofanywa na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali. Katika kutumia teknolojia hii, ofisi imeweza kupata faida kubwa tatu ambazo ni: kwanza, kupungua kwa gharama za ukusanyaji wa taarifa kwa wastani wa 50%. Hii ni kutokana na kupungua kwa hatua zilizokuwa zikifuatwa hapo awali kabla ya matumizi ya teknolojia hii, toka pale kukusanya mpaka kutoa taarifa. Pili, kupungua kwa muda wa ukusanyaji na uchakataji wa taarifa. Na mwisho ni kuongezeka kwa ubora wa taarifa zinazokusanywa kutokana na matumizi ya programu zinazoweza kugundua baadhi ya makosa na kuyarekebisha mahali taarifa zinapokusanywa au field.
Maadhimisho ya siku ya Afrika kwa mwaka huu yamebeba kauli mbiu isemayo uimarishaji wa mifumo ya kitaifa ya takwimu kwa ajili ya utoaji wa taarifa na takwimu ili kuwepo kwa amani na maendeleo endelevu barani Afrika. Rashid Ali, Island TV.
Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa habari na vipindi moto moto. Tufollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter.